Jana katika press conference ile ya Young Africans kuna mwandishi aliuliza, bwana, mbona tunasikia bwana kama Yanga kushindwa kwenda Uturuki itabidi sasa mlipe hela kwa sababu kuna wakala kule na mshakubali na nini. Bwana
Iliamka hiyo issue.
Kuna mtu aliuliza, sikiliza majibu haya.
Tunaweza kujibu yale ambayo mna ushahidi nayo. Kama mwandishi umekuja na hizo document, kesi ni hii, mlibuku hoteli hii na nini, tunaweza tukakujibu. Lakini kama ya kuzungumzwa tu, jamani, jamani.
Ngoja tukusaidie. Iko hivi. Ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki. It's true. Na tulifanya maamuzi haya mapema sana. Lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, kwa wakati tunamaliza nadhani mechi kabla kucheza mechi ya Mbeya City, sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za kwanza za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, acommunicate na mtu mwingine yote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga. Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini.
Bwana, kama kuna agent huyo bwana anataka kwenda mbele ya communicate na wa Young Africans.
Mimi nimefurahi kitu kimoja tu hapo.
Asiongee kando kando. Msikia eh?
Namna afisa habari alivyojaribu kutaka kulikwepa hilo swali,
Kulirusharusha.
Nani unamzungumzia Bumbuli?
na afisa habari ni Bumbuli.
Ehe.
Yule mwingine ni afisa mhamasishaji.
Lakini Haji akaliweka vizuri.
Lakini Haji kusema la haki, amelizungumza linavyotakiwa kuzungumzwa, kwa sababu afisa habari ni kama vile alikuwa anataka kumwaga siasa hivi.
Paswa.
Ndio, kwa sababu jambo liko wazi. Yaani unajua jambo limezungumzwa, liko linafahamika. Watu wanaitwa Endatua na kuna mtu anaitwa Abdul Latif Fadi, Abdul Fatah Fadi ndiye contact person ambaye alikuwa anafanya naye mawasiliano. Amelalamika, inajulikana, na ana mpango wa kulalamika TFF ikishindikana aende FIFA, kwa sababu ni jambo ambalo walikubaliana. Sasa liko unataka kulirusha rusha nini mpaka tena unaulizwa na waandishi, au tuletee, ukakuletee kitu gani? Si kama hivi tu alivyojibu Haji. Mbona kajibu sawa sawa tu kwamba hili jambo kweli lipo. Sisi aliwasiliana na sisi tuka, maanake kuna contract pia ipo. Unajua watu hawafanyi hivi vitu kwa kubahatisha bahatisha. Hamna shangaa alafu
Au Jimmy afisa habari alikuwa yeye hana taarifa pengine kwa namna wanavyofanya kazi.
hana taarifa kwa namna wanaofanya kazi wao, lakini liko mtandaoni na afisa habari mtandaoni tuko naye na limezunguka kwa watu wote. Unajua kuna tendency ya watu kutaka kuficha kila kitu, si ndio? Kutaka kuficha kila kitu, lakini Haji nafikiri amekwenda na msemo wa mficha uchi hazai, sio? Akaamua kuweka wazi kabisa kwamba bwana hili jambo lipo. Tena akamwambia ngoja kwanza, ngoja.
Amguse bwana taarifa.
Akaamua kuliweka wazi kabisa kwamba hili jambo
Hapo
TikTok.
lipo.
Sawa. Maana kama ipo hiyo kweli ile ya Uturuki.
na mimi Maulidi, mimi ninachokiona kwamba Manara ameamua kuwa Bumbuli na Bumbuli akawa Manara kwenye hilo tukio.
Ndio ile alolisema jemedari.
Maana kuna kona zilikuwa
Alafu unajua waandishi wa habari ndio wanaokwenda kuwa maafisa habari. Wanaouliza ni waandishi wa habari wenzao kutaka kupata habari, na especially ukiwa mkongwe au kama Bumbuli anajua kwamba pia kuna watu kuna namna ambavyo mtu anatafuta habari, anakuja nayo pale akiwa na mara nyingine ana uhakika nayo.
Ndio.
Wewe ni unapaswa tu kumjibu inavyotakikana kama ambavyo amejibu Haji.
Ndio.
Hakukuwa na shida yoyote kwa yale majibu ambayo ameyatoa Haji. Kwangu mimi yamekuwa straightforward. Ni kitu ambacho kipo kina zurura sasa hivi. Unajua mitandao imebaki kuwa ndio kila kitu. Unajua huwezi kukaa na siri yako ukaificha tu, watu wanaijua. Watu wameandika, ukiona mtu alivyoandika unajua kabisa huyu hiki anachokiandika na uhakika nacho. Unaona amekifanyia uchunguzi, kiko sawa sawa, unapaswa kumjibu vile ambavyo inapaswa kuwa au ilipaswa kuwa au itaenda kuwa, ili kumtengenezea, kuwapa na wenyewe, kwa sababu amekuuliza kupata content, kwa sababu anataka kutoka credible source. Wewe ndio afisa habari, ndio msemaji, mko na mhamasishaji. Yes.
Na jemedari, sijui hii inakuwaje.
Yaani unaweza kukuta hawa watu kama kina Bumbuli, they were once walikuwa huku sisi tuliko. Unaelewa? Namna ya ufanyaji kazi wa sisi huku tuliko wanaofahamu vizuri, na unategemea kwamba mtu wa aina hii akienda kwenye eneo kama lile, ushirikiano wake kwenu kwa namna ya mahitajio yenu na wao Uliotukuka.
Uwe uliotukuka.
Unaelewa? Lakini hawa watu huwa wanabadilika, sijui ni kwa sababu gani. Yaani it's like hawajawahi kuwa huku sisi tulipo yani.
Sasa, no, una change sasa, una change, unakuwa sasa wewe ni bosi. Unaona, wewe si ndo chanzo cha habari. Kwa sababu mimi nakumbuka mmoja kati ya maandiko makali kabisa niliwahi kuyasoma mimi kwenye upande wa maandishi ya habari za michezo. Nisoma wakati Hassan Bumbuli akiwa iliyokuwa Habari Corporation. Aliwahi kuandika kuhusu afisa habari wa siku hizo alikuwa Young Africa, Baraka Kizuguto. Wakati huo aliandika andiko ambalo mpaka leo mimi siwezi kulisahau, na alisema kwa nini ni ngumu na hata kuja kufanya kazi na mtu huyo, na kwa sababu ni ya ushirikiano tu. Na ndicho ambacho leo kinakwenda kutokea kwake yeye. The same person amebadilika sasa, amekuwa afisa habari, yeye ndo mtu wa habari, ndo chanzo cha habari, lakini kutoa huo ushirikiano unaosema at that level inakuwa shida kidogo.
Na yuko mwingine, he's my brother, lakini lazima niseme Clifford Mario Ndimbo. Yes, lazima niseme ufanyaji wake wa kazi, ushirikiano wake, yani it's like hakuwahi kuwa huku sisi tuliko yani.
Mtu
Sasa
Mimi labda ni kidogo ni tofauti. Yes, mimi ni kidogo ni tofauti. Sometimes unajua hizi nafasi zinatofautiana. Pressure ya mazingira ambayo yawezekana ambao unakuwepo awali ni tofauti na ile pressure ambayo unapata katika taasisi nyingine ambazo nadhani unakwenda. Inawezekana ikawa labda kila mmoja anatamani kutengeneza mazingira kufanya vizuri kazi sana kama ambavyo wenzangu wanazungumza, lakini the pressure ambayo ipo katika maeneo ambayo yapo kuendana na hali halisi katika mazingira yanakuwa ni magumu. Kuna neno moja nimsikia nani ilikuwa ni Jemedari sema kwamba alitaka kuleta kama siasa fulani hivi, yani kama siasa.
Yes, siasa. Mimi nimesema mimi siasa.
Yeah, of course, yes. Of course. Unapokaa katika hizi club yani kuna baadhi ya vitu vyovyote vya msingi ambavyo mimi nafahamu. Yaani watakwambia ni lazima ufanye jinsi ambavyo unataka wao.
Mara nyingine Maiso bwana, watu hawajiamini bwana.
Reality. Kwa sababu wewe kweli
Hawajiamini watu hawa.
Kusema
Nikupe vitu vidogo vidogo tu kwa mfano. Kuna kufika wakati kwa mfano mechi kubwa zinakuja. Hii mechi ya Young Africa au amemzungumza huyo Ndimbo wa TFF. Mechi zinachezwa pale za ambazo zinasimamiwa na TFF. Brother, issue accreditation tu ambayo wala huwezi kwenda kuomba kwa kidau, si kwa nani, inakuwa ni issue ambayo waandishi wenzio wanalalamika.
Swali, ngoja.
Lakini unajua kwa nini inakuwa changamoto? Yaani inakuwa changamoto muda mwingine mechi watu waandishi hawa hao wanaoenda kuangalia mechi za kawaida hawafiki 20.
Umeona kuna
Ikifika mechi kubwa waandishi wanakuwa zaidi ya 200.
Mimi labda nimuulize.
Na watu ambao nyinyi wengine mmekaa nyumbani mnakuna vitambi hamtaki game, ndio siku mnaoitaka mechi.
Sasa hiyo sio changamoto. No, hiyo sio changamoto. Kwa sababu hata wewe Kwani watu wangapi wanakwenda kwenye mechi ambazo ni za standard ya kawaida?
Mnawapa wakati mgumu. Lazima
Turnout kwenye mechi kubwa hii ni kitu cha kawaida.
Lakini
Yaani hiyo ni changamoto gani sasa hiyo? Hiyo ni changamoto gani?
Lakini Maulid,
Alafu unakaa unatetea changamoto hiyo.
Ngoja,
Yaani unajua hii No.
Jemedari, ni changamoto kwenye process hii.
Hii mechi ina interest kubwa. Turnout itakuwa kubwa.
Maulid.
Coverage itakuwa kubwa.
Simba na Yanga Kweli mhariri akae chumba cha habari, akae chumba cha habari.
Hiyo changamoto.
Hivi ngoja kwanza.
Maulid, Kuna
Changamoto bwana.
Kitenge.
Maulid.
Changamoto inayokuja sio kwamba yeye hatakiwi kutoa vitambulisho, lakini mzunguko wake wa ufanisi lazima, kwa sababu kuna majukumu yanakuwa yameongezeka, nguvu ya kutumia kuratibu hilo zoezi.
Brother, mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi nimekaa na maafisa habari.
Maulid, ile mimi swali langu ni moja, changamoto za
Mimi nimekaa na maafisa habari Kizuguto, Alfred Lucas, Ndimbo. Unafika wakati mtu anatembea na hizo accreditation anarudi nazo nyumbani. Changamoto ya nini?
Maulid,
Na watu walikuwa wanahitaji
Haya, sawa.
Maulid, Maulid, Maulid,
wapo na unakwenda nazo nyumbani.
Haya, sawa. Na swala la
Zinaenda nyumbani
Za nini sasa?
kusema jemedari, jemedari,
Za nini? Na watu wamekuja na umewanyima.
hivi unajisikiaje unarudi nazo
jemedari,
Watu wamekuja umewanyima, umewaambia hazipo, si nini, unaenda nazo mpaka uwanja wa Taifa, unarudi nazo.
wewe nyumbani umewanyima hapo hazipo.
Maulid,
jemedari,
Ungewapa na ni wenzio wanakwenda kufanya coverage.
jemedari, jemedari, tukirudi kwenye hii changamoto ambayo mnasema jemedari,
Watu yani haieleweki, watu sio wana tabia gani? Hii sio changamoto bwana.
Bwana huyu.
kwenye hili swala Kitenge, kwenye hili swala ambalo Bumbuli ameshindwa kuzungumza. Unajua Maestro amezungumza kitu cha maana sana kuhusiana na sera. Inawezekana ikawa kampuni zao ama taasisi zao
Zimezuia bwana ili jambo lisisemwe.
Kuna baadhi ya vitu kama hivyo.
Haji ametoka taasisi gani? Nini? Haji ametoka taasisi gani? Katoka Simba.
Yanga wana majengo mawili unajua.
Haji katoka Simba.
Wewe bana, acha maneno.
Haji katoka Simba.
Yanga wana meza mbili za utaratibu.
Haji kasema hapo hapo anatoka wapi Simba?
Yanga wana meza mbili za utaratibu.
Haji anatoka Simba au katoka Azam?
Yanga wana meza mbili za utaratibu.
Sasa Yanga ipi? Au kuna Haji Yanga Haji na Yanga Bumbuli?
Inawezekana.
Maulid. Kuna watu wawili sio? Mmoja afisa habari, mmoja ni afisa mhamasishaji.
Mhamasishaji.
Do you think, unajuaje wao wanazungumza wanaishi katika mazingira aina gani? Hii ni swali pia.
Labda huyu alikumfikia.
Ni swali mwingine la kujiuliza, lakini swali ngoja nikwambie.
Huko mnakotaka twende sasa, mnatupeleka kubaya. Kwa sababu
Wapi kubaya wapi?
Wapi?
Tufike.
maana yake sasa kama mnakwenda huko, sasa tuizungumzie taasisi. Ndio mnakotaka kutupeleka. Ambako mimi I don't believe.
Usema
Sasa wewe uone kama
Me I believe ni mtu sio taasisi. Yes, ni mtu, ili ni swala la mtu.
nani jemedari?
Mbona mwenzio anakuja na alisema hivi?
Jemedari wewe uoni?
Na wewe uko pale tena sasa, ngoja ngoja nakupiga
Jemedari wewe
Kwa hiyo kamwanika mwenzake.
begani. Kwisha.
jemedari
That's it.
Okay.
kilichofanyika pale jemedari.
That's it. Ndio maana huyu anayetetea sasa hivi alisemaje hapa?
Ndio nataka kujua kamwanika.
Tulivyokuja amesema hivi, Haji amekuwa Bumbuli na Bumbuli amekuwa Haji.
Sasa hiyo kabadilisha maneno.
Huyu sasa hivi hatujachoka kabadilisha maneno.
Nimegundua.
Sasa hivi anabadilisha maneno.
Huyu ndio hao
Twalibu Mua ni kigeugeu.
sasa mpe.
Twalibu Mua ni kigeugeu. Haiwezekani bwana.
Mimi nimebadilika.
Sasa wewe
Mimi nimebadilika
nasemaje?
Mimi nimebadilika nini?
Maulidi
namna gani bwana?
Mimi
huyu
Wewe umetuambia Haji
nimebadilika nini?
sasa sikiliza.
amekuwa nani? Amekuwa mbuni.
Bumbuli na Bumbuli amekuwa Haji.
Mbuni amekuwa nini?
Dakika mbili sasa hivi.
Kabadilika. Saa 5 kamili.
Sasa huyu umemtegemea huyu afisa habari alafu akupe nani?
Saa 5 kamili. Jemedari Saidi. Saa 5 kamili.
Lipa kodi kwa maendeleo na M-Pesa kutoka.
Kwa hiyo ndio maana walimnyoa.